Kaka Profesa J, kwema kabisa na safi kabisa.
Naam, niambie. Kwema, mambo vipi? Niambie.
Naona umehudhuria mkutano mkuu wa Chadema.
Bana, kama kawaida, Mungu ni mwema sana.
Mm.
Namshukuru kwa kuweza kunipa nafasi hii.
Mm.
Hii ni privilege kwangu, lakini pia ni wakati wangu wa kuweza kudumisha demokrasia na haki yangu ya kimsingi ya kikatiba ya chama ya kuweza kumchagua kiongozi ninayemtaka.
Mm. Mm.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na mkutano wa leo na kile kinachoendelea juu ya Chadema na vingine kiujumla?
Niwaambie tu watu wa Chadema wasio na wasiwasi. Mungu yuko upande wetu. Huu uchaguzi tutaingia salama na tutatoka salama tukiwa wamoja.
Mm. Tukiwa moja.
Lakini niendelee kutoa wito kwa viongozi watakaoshinda leo wasiwadharau waliowashinda.
Mm.
Kwa hiyo ili tuweze, kwa sababu wote tunahitajiana, kwa kila mmoja mheshimu mwenzake, pamoja na kwamba akiwa ametangazwa kuwa yeye ndio mshindi, ili tuweze kutengeneza Chadema iliyokuwa moja.
Mm.
Maana watesi wetu wanatangaza kwamba Chadema leo inaenda kuvunjika na inaenda kugawanyika, lakini tunaweza kuamini kwamba niwaaminishe Watanzania wote kwamba Chadema itaendelea kubaki kuwa moja na sisi tunaishi kama ndugu na kila mmoja anamhitaji mwenzake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi.
Wajumbe, naomba mketi. Sekretari, tunaomba mfanye arrangement viongozi wakuu waingie tuweze
Leo tunaenda kutoa majibu na kuonesha watu jinsi demokrasia inavyotekelezwa na kufanywa kwa vitendo.
kuendelea.
Okay.
Sekretari, naomba.